Wakielekea katika kaunti ya Baringo inaongozwa na maafisa wa polisi inatarajiwa kuanza katika bonde la Ufa. Tumekita kambi katika kaunti. Ruth, kazi kwako.
Naam, Frida, jinsi ulivyoeleza ni kwamba hii leo ama jioni ya leo, dakika chache tu kabla tuwasili katika eneo hili la Kabarnet, tuliweza kuona lori ama magari ya maafisa wa ama kutokana na uvamizi wa majangili kwa mara kwa mara, ya mara kwa mara. Kwa hivyo kwa sasa tuweza tu kutangamana na kamishna wa kaunti hii aweze kutueleza taswira kamili ya operesheni ambayo inatarajiwa kuanza kesho. Karibu sana Abdirazak Jaldesa, na asante kwa kuzungumza na sisi. Kamilika hii leo na ile makataa ya kurejesha bunduki zinazo midhini inatarajia kukamilika. Kwa hivyo mmeweza kupokea bunduki hizo zote ama ngapi kufikia sasa?
Ya, siwezi sema ya kwamba tumepata bunduki yoyote. Pengine kesho ndio tutafahamu kama kuna bunduki ambayo imepatikana, kwa sababu muda ni ya siku 3. Kwa hivyo up to kesho asubuhi ndio tutajua kama kuna bunduki zimerudishwa. Lakini jambo la maana ni ya kwamba area hii sasa imekuwa gazetted kama disturbed area, na kama ni disturbed area already mambo ya curfew tunaanza, na tumeanza katika sehemu ambayo Yati nzima na sehemu ya Baringo North na Baringo South. Hizo sehemu zita 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi wako under curfew, na wale ambao wataonekana nje.
Mochongoi, Sinoni wakihama kutokana na hofu. Unaweza kuwahakikishia vipi usalama wao kulingana na operesheni ambayo inatarajiwa kufanyika hapo kesho?
Ya jambo ya maana ni ya kwamba hizo sehemu ni ile sehemu ambayo watu walitoka awali. Lakini mwaka huu January tarehe 23 vile His Excellency the President alisema, tulifungua hizo shule zote, na hatutaki watu ambao wanaleta uvumi ama kuleta wasiwasi. Hiyo area tumeshika doria, tuko na NPR pale, tuko na vikosi vyote yetu vyote. Kama juzi tulipambana na hiyo watu katika hiyo milima ya Korkoron pale sasa wahalifu wanajificha ficha, na wananchi wakisikia sauti ya risasi wanafikiria kwamba wamevamiwa, na kumbe sisi ndio tuna address hiyo mambo ya wahalifu. Kwa hivyo tuko na NPR ya kutosha. Sasa wame milima na mabonde ambao sasa hii operation ita target kuwatoa huko. Kwa hivyo wasikuwe na wasiwasi yote, shule zimefunguliwa and tangu tulianza kufungua hizo shule zote kutoka Kapindasum, Arabisho watakuwa sawa. Kwa hivyo wasikuwe na wasiwasi, hiyo ndio hakikisho ya kwamba sisi tunaendelea na kazi vizuri na watu warejee.
Kurejelea masomo yao, lakini hapo juzi kutokana na mvutano ama operesheni ambayo ilikuwa inatekelezwa, wakazi walitoroka. Kwa hivyo unasema kwamba wataweza kurudi ama kwa sababu wakazi?
Haja ya hofu, kwa sababu vile nilivyosema hiyo sehemu iko chini ya operation na mara kwa mara wakora na askari yetu wanapatana, na watu wakisikia tu sauti ya risasi wanafikiria sisi ndio tulikuwa tunakimbiza hawa wezi. Kwa hivyo ile issue kidogo ilikuwa Sinoni, tumerekebisha. Hata leo officers wetu walikuwa huko, shule itakuwa kawaida, hata kesho watakuwa kama kawaida. Kwa hivyo hakuna shida. Zile shule zingine zote ambazo zimefunguliwa hakuna shida yoyote. Usalama imewekwa mpaka ndani ya shule.
Naam, Frida, jinsi ulivyosikia ni kwamba Abdirazak Jaldesa akieleza kwamba usalama umethibitishwa katika maeneo hayo, lakini hapo kesho tutaweza kuzuru tuangalie hali jinsi ilivyo. Kumbuka kaunti hii ya Baringo ni hii inaendelea katika pia kaunti zingine tano kando na kaunti hii ya Baringo. Kwa hivyo tutajuza watazamaji wetu jinsi hali hii itakuwa inatekelezwa na maafisa hawa polisi wakishirikiana na maafisa wa KDF. Frida.
Asante sana Ruth Samuel kwa kufuatilia taarifa hiyo.